Oh, sorry, sorry.
Thank you. How are you?
Hello, Your Excellency. Hello.
The US Embassy organized. Very good. Yeah, that time. It went very well.
One more, one more.
Thank you. Okay. Thank you. Asante.
One and cut.
Ya kwanza ni tukio la muhimu kwa sababu linaziunganisha familia, linaunganisha wanadiaspora na ndugu zao ambao wako nyumbani. Lakini pia ni mfano mzuri wa uwekezaji wa vijana ambao wanaanza shughuli hizi ambazo zinaangukia katika career ya TEHAMA ambako vijana wengi sana wanapenda kuwa katika hizo platform. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwa ni jambo ambalo linahusisha TEHAMA ambako ni platform ya muhimu kwa vijana, itakuwa ni mfano wa kuigwa na maeneo mengine, lakini pia utahusisha maeneo mengine ambako tuna wana diaspora wengi ambao wangependa kutuma fedha zao. Tumepokea kwa sababu ni masuala ya kisheria na ni masuala ya kisera. Tunaamini ni jambo ambalo kama litahitaji mabadiliko ambayo yanahusisha sera ya kifedha, tunaweza tukafanya moja kwa moja kwa kutumia kauli ya sera ya kifedha, na kama yatahitaji mabadiliko makubwa ya sheria, basi tutashirikiana na ofisi ya mwanasheria mkuu ili kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika tena kwa uharaka kwa kuzingatia umuhimu. Ni jambo ambalo linasukumwa na wakati pia, kwa sababu teknolojia inavyokuwa inarahisisha shughuli za mawasiliano na inarahisisha shughuli za uchumi.
Leo ni siku kubwa kwa sisi kama kampuni ya Tanzania na kama mimi kama Mtanzania najivunia kwa Tanzania, lakini leo ni kampuni ya Kitanzania ambayo amekuja hapa Marekani kuwekeza kwa Marekani kusaidia watu kutuma hela nyumbani bure kabisa. Yani inaitwa diaspora remittances, wapi Watanzania ambao wanaishi huko Marekani wanaweza kutuma hela moja kwa moja kwenye account zao zote, labda M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money au account za bank pale Dar es Salaam, moja kwa moja kutoka hapa hapa au Marekani. Na kwa mimi kama Mtanzania najivunia sana kwa sababu nilihama huku Tanzania nilipokuwa miaka 17, nilipata scholarship kuja hapa, lakini nimeamua kurudi nyumbani kujenga hii kampuni na tunaajiri wa Tanzania, lakini pia hii teknolojia imetengenezwa na Watanzania, bado tunafanya kazi huku na kusaidia Watanzania hapa Marekani.